Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa ni kuregesha shukrani zetu za dhati kwa Allah Tabarak wa Taala kwa kule kutuafikia kwa siku ya leo kuweza kukutana hapa kwa jambo muhimu kama hili. Pili, ni shukrani kubwa kwa wale waliotualika katika hafla kama hii. Ndugu zetu hawa leo wanao launch Halal Hub App Soft Launch, mumetusomesha mingi. Mzee wangu pale profesa, ulisema hutaki uitwe tena, lakini nilitamani uitwe na uitwe na uitwe, tuzidi kusoma mambo. Kikubwa ninachotaka kusema ni kwamba hili tulilooneshwa leo ni jambo la dini yetu ya Kiislamu. Uislamu, al-Islamu, al-Istislamu. Uislamu ni mtu kujisalimisha kwa kila jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amemwamrisha na kwa kila jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amemharamisha au kumkataza. Nasi kama Waislamu tumeamrishwa halali, tumekatazwa haramu. Sasa leo haya yaliyopo hapa twasema ya kwamba ni mambo yanayofungamana na dini yetu na ni mambo yanayofungamana na maisha yetu. Bali naweza nikasema hata ambaye kwamba si Muislamu, mimi nasema lau ulimwengu mzima ungelifuata sheria za Kiislamu, leo ulimwengu ingekuwa hauna balaa wala matatizo, kwa sababu mfumo wa dini ya Kiislamu ni mfumo wa kumweka mwanadamu mahali sahihi. Sina mingi ya kusema isipokuwa ni kuzidi kuwashukuru kwa ndugu zetu waliotualika hapa, na vile vile na kama wao pia twatoa shukrani kwa wale waalikwa na wao kuweza kuhudhuria. Mwisho nafunga mazungumzo yangu kwa kuishukuru Al-Haajar TV. Al-Haajar TV ndio channel na TV number 1 inaokuwa kwa haraka Afrika Mashariki. Na mtaona ya kwamba kila linalofungamana na jamii Al-Haajar ipo. Kwa sababu gani? Al-Haajar imeamua ya kwamba kuleta Waislamu pamoja na jamii kiujumla ihakikike ya kwamba wanaishi vizuri katika maisha yao. Kwa hivyo tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.